Kulia na mwingine kushoto. Siku hiyo nilifanana nao. Ndipo ghafla lilitokea jeshi jingine kubwa mno, na hao watu walikuwa wamevaa mavazi ya ajabu mno, wanapendeza, wanang'aa mno. Walikuwa na macho yalikuwa kama moto. Nilipokuwa nikiwatazama, macho yao hawatazamiki, macho yana miale ya moto macho yao. Na hao watu walikuwa wamevaa mavazi ya zambarau, mfano wa zambarau, lakini sio zambarau halisi, na viatu vyao vilikuwa vya dhahabu. Walikuwa wamefunga kama mabuti, kama wanajeshi, na vichwa vyao vilikuwa vimefunikwa. Nao walizunguka mara 12 kwenye kiti cha enzi. Walikuwa wakiimba nyimbo za mbinguni. Sikuweza kuzielewa kwa wakati ule, maana tayari ufahamu wangu ulikuwa tayari umekoma, na ndani yangu nilikuwa na furaha ya ajabu, siwezi kuisimulia. Haleluya! Baada ya hapo, wale watu walipozunguka mara 12, wale malaika walisema nami wakaniambia, unajua hawa ni kina nani? Wakasema, hawa ni makerubi, na hawa wamesimama kuwakilisha taifa teule la Israeli. Ndio maana umewaona wamezunguka mara 12. Kitendo cha kuzunguka mara 12 kwenye kiti cha enzi kinawakilisha taifa teule la Israeli na makabila yake 12. Lile taifa limesimama kuwa mfano wa kitu halisi kilichoko huku na duniani kiwepo. Haleluya. Nilimtukuza Mungu, nilishangilia mno nilipogundua hiyo siri. Baada ya hapo, wale malaika waliniachia, nikawa nimesimama peke yangu. Kinanishangaza mno. Lakini ghafla Bwana Yesu alitoka kwenye kile kiti cha enzi. Aliponikaribia, nilishangaa hana utukufu ule aliokuwa nao kwenye kiti cha enzi. Wale malaika walipisha njia. Bwana Yesu alinishika mkono tena. Tulianza kutoka katika lile lango. Tulipofika ukingo wa lango, tuliendelea kutembea kwenye ile barabara nzuri. Tulipovuka ule mji, ndipo ghafla nilijihisi kuna joto kuu mno ambalo kiasi chake linaweza kutoa roho yangu. Ndipo ghafla Bwana Yesu aligeuka akanitazama kwa nyuma, kwa sababu mara zote nilikuwa nikitembea naye, alikuwa amenishika mkono mimi nyuma, yeye mbele. Japo amenishika mkono, sikuweza kutembea pamoja naye, tumelingana. Ndipo Bwana Yesu akasema, utukufu wangu ukufunike ili joto lisije likakuzuru. Kweli nilishangaa, Bwana Yesu alikuwa na utukufu, lakini si kama ule wa kwenye kiti cha enzi. Ule utukufu ulinifunika, nikawa natembea kwenye kimvuli cha utukufu wa Kristo. Ghafla mbele yangu nilisikia kelele ya ajabu mno, na lile joto sikuweza tena kulisikia kwa sababu tayari nilikuwa nimefunikwa na utukufu wa Kristo. Kelele hizo zilinipelekea kushangaa na kuhuzunika, kwani nilijua ninachokielekea si kizuri. Mbele yangu niliona ukuta mrefu mno, lakini tulisogelea lango moja hivi. Hilo lango lilikuwa limeandikwa kwa maandishi ya damu, lakini sikuweza kujua maana yake ni nini. Yale maandishi sikuweza kuyasoma kwa sababu hayakuandikwa kwa lugha ninayoifahamu, na Bwana Yesu hakuweza kunielezea maana yake nini. Lakini ghafla lile lango lilifunguka. Ndipo nilipogundua mahali pale ni mahali pa mateso. Niliona ndani yake kama vile sehemu ya kumwagia takataka, ni dampo, lakini lenye moto mkali lililochochewa maradufu. Nilisimama pale. Yesu alikuwa kimya sana kwa wakati ule.
Hakuweza kunieleza chochote. Nami nilisikia huzuni moyoni mwangu. Zile kelele nilizokuwa nikizisikia zilikuwa za mateso makali. Walikuwa wakilalamika mno. Sauti ni kama wanadamu. Nilikuwa nikisikia kwa lugha yangu na lugha nisizozijua. Nilisikia kwa lugha yangu inasema, laiti ningejua. Sikupata jibu. Lakini ghafla, katikati ya ule moto uliochochewa maradufu, nilimuona mtu anasogea karibu ya ukingo na lile lango, lakini hakuwa na uwezo wa kujiponya kutoka katika ule moto. Nilipomtazama kwa makini, niligundua alikuwa ni binamu yangu. Alikuwa yuko uchi. Nywele zake zilikuwepo, nywele zake za asili zilikuwa zikiteketea, lakini haziishi. Nilipomtazama vizuri, niligundua kuwa mwili wake unatokwa na funza na macho yake yalikuwa yakivuja damu. Alipiga kelele kwa uchungu. Nami sikupata uwezo wa kumsaidia, lakini niliumia mno moyoni mwangu. Nilikumbuka maisha yake duniani, jinsi alivyokuwa ananipenda. Nikakumbuka binamu yangu alikufa nikiwa bado nina umri mdogo, lakini alikuwa na mapenzi mema sana kwangu. Ni kweli nilihisi yale maumivu yako kwangu na mateso yale nilihisi yako kwangu, lakini sikuwa na msaada. Sema kweli, niliumizwa sana na kitendo hicho. Nilitamani kumuuliza Bwana, na nilifikiri mara nyingi, kwa nini? Kwa nini anionyeshe niliyekuwa nampenda, kumbe yuko kwenye mateso kama haya. Bwana alikuwa amesimama pamoja nami, lakini niligundua kuwa, nilihisi kuwa hata yeye analia pamoja nami. Alikuwa hafurahii mwanadamu mateso anayoyapata. Ndipo nilipomuuliza, yule binamu yangu alizidi kupiga kelele eneo lile, na nilizidi kumtazama. Nilikuwa nashindwa kumtazama, lakini ilibidi nimtazame vizuri, na kulikuwa na nguvu maalum inayonisukuma niweze kutazama. Ghafla ilitokea nguvu ikammeza. Alirudi kati ya lile ziwa. Ndipo tena ghafla, kufumba na kufumbua, aliletwa mtu mwingine ambaye sikuamini kamwe machoni pangu nilichokiona.
Alikuwa ni maarufu mno katika nchi yangu na alikuwa kielelezo. Nilifikiri kwa makini, je, ona kuna sifa nzuri ambazo mimi nazisikia kila siku hata sasa, na duniani jina lake bado halijafutika, na bado katika nchi yangu anaabudiwa. Kiliniumiza. Ndipo nilipogundua kuwa hata mimi si salama, hata mimi si salama. Ikiwa huyu yuko huku, je, mimi? Ndipo nilishindwa kujizuia. Nilimuuliza Bwana, kwa nini umenionyesha mambo haya? Na mimi moyoni mwangu nimeumia, maana nilihisi roho yangu kama inatoka kwa maumivu yale. Na Yesu alinikumbatia, alizidi kusema nami, oh, sijakuleta ili nikuumize. Haya yote ni upendo wangu. Wanadamu nimewapenda sana, lakini nimekuleta kukuonyesha ndugu yako ili ndugu zako waambie ukweli. Njia kuu ni mimi. Huyu naye nimekuonyesha ili waambie watu katika nchi yako njia kuu ni mimi. Ndipo nilipolia kwa uchungu. Lakini Yesu bado alikuwa amenikumbatia. Alizidi kusema nami, waambie watu wa nchi yako, waambie ndugu zako, njia pekee ni mimi. Akasema tena. Ndipo nilipomuuliza Bwana, tutawezaje basi kupona? Akaniambia njia pekee ni ule upendo aliowaonyesha baba yangu, na mimi nilidhihirishwa ili nifanyike kuwa njia ya kweli, sawa sawa na Yohana 3 mstari wa 16 hadi 17. Alisema hii ndiyo njia pekee. Lakini hata Yesu alizungumza kwa huzuni mno. Moyoni mwangu sikupata furaha hata kidogo. Nililia. Kilio chake nisichoweza kukieleza. Maumivu yake hakuna awezaye kuyasikia moyoni mwake, isipokuwa mimi niliyeyaona mateso kama hayo. Kweli nilitamani nipige kelele dunia nzima ijue. Nilitamani ningekuwa na uwezo ningepiga kelele nikaieleza nchi yangu ili wasifuate hiyo njia, lakini hata sikuwa na uwezo huo. Inatisha, inatisha, inatisha. Laiti tungejua inatisha, hakika tungemtafuta Bwana. Ndipo Yesu alipozidi kusema nami, kwani aligundua moyoni mwangu ninafikiri nini. Kweli nilikaa kwa makini na kuwaza, je, si huyu aliyekuwa na hekima? Je, si huyu aliyekuwa na busara? Hata leo wengi wanatamani wawe kama yeye. Kabla sijamuuliza alisema nami, Sikiliza Esther, hekima ya dunia haimfanyi mtu afike kwenye ufalme wangu. Heshima ya dunia haimfanyi mtu afike kwenye ufalme wangu. Nilishangaa sana. Maarifa na uelevu wote wa dunia hautaweza mtu kumfanya afike katika ufalme wangu. Aliponiambia atakayeingia katika ufalme wangu ni mtu huyu mnyenyekevu, ni muhitaji. Nilishangaa. Akasema, si muhitaji wa pesa, si muhitaji wa chochote, si muhitaji wa kutaka kuipata dunia yote, bali ni yule ni muhitaji moyoni mwake siku zote anatamani mimi niwe nafasi ya kwanza, na yule ashikaye sheria zangu na kutembea pamoja na sheria zangu, huyo ndiye atakayekuwa mtawala pamoja nami. Bwana Yesu aligeuka yule mtu ghafla, ile nguvu ilimmeza tena, na lile lango lilifungwa, nami sikujua limefungwa kimiujiza, maana kufumba na kufumbua lile lango lilifungwa. Nilipiga kelele sana nikihitaji msaada. Nilikuwa natamani wale waliokuwa wanapiga kelele wapate msaada, lakini sikuweza. Oh, ilikuwa ni huzuni mno. Niligundua kuwa ni kweli baada ya dunia hii kuna mateso, kuna raha pia. Nilitamani watu niwatangazie wachague uchaguzi wa busara ili wasikutane